Meddie Kagere, huko vizuri?
Nipo vizuri, nashukuru Mungu.
MK14.
Kama kawaida.
Ukisikia unaitwa hivyo unajisikiaje?
Ni kitu muhimu sana. Yaani nasikiaga furaha kwa sababu kuna kupewa jina la heshima na kupewa jina la, kama tusemaje, sijui naweza semaje kwa Kiswahili, lakini ni jina la heshima na walivyolitoa na watu wanaitamka, nasikiaga furaha sana.
Kwa mara ya kwanza unasikia unaitwa MK14, wewe ulijisikiaje?
MK14. Kwa mara ya kwanza naweza sema tu nifikiria vile nilichagua jezi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye napenda kubadilisha jezi. Sichukuage jezi eti ni hii, nilikuwa Gor Mahia nilikuwa natumia namba nyingine, nilikuwa sehemu nyingine tuseme Tunisia nilikuwa natumia namba nyingine, nilikuwa huku Ulaya nilikuwa natumia namba nyingine. Mimi napendaga nikifika tu nauliza namba gani ipo free, mnipe alafu nitachagua. Nilivyofika hapo alitafuta kunipa namba 10, sijui namba 9, sijui, nikamwambia hizo sio namba zangu.
Wakati umefika Simba.
Simba. Yaani walitafuta kwa sababu wanajua mshambuliaji lazima avae 9, 10 hizo tu. Unaona ndio aonekane kama mshambuliaji. Hii ni kitu ka tuseme zamani. Lazima namba 9 avae na namba 2 avae namba 2. Namba, lakini siku hizi unakuta mwingine anavaa namba 10 na namba 2. So nikasema nyinyi mniambie jezi zingine zilivyo. Napenda jezi yenye haijulikani. Hivyo tu. Kule Gor Mahia nilikuwa navaa namba, nifika wakanipa namba 10 vile, wakaniambia namba 8, namba 10, nilikuwaga na Khalid Aucho. Kaambia Aucho chukua hiyo namba 10. Khalid alisema na mimi napendaga namba 8, lakini namba 8 washaichukua, akachukua 10. Kaambia chukua hiyo. Mimi siwezi chukua hiyo. Na kaniuliza kuna namba hivi, na yeye kaambia nipe 22. 22 ikafanya jina nilivyotoka watu kaipenda, wakajua tu hii jezi ilifanya kazi kubwa. So nilivyofika Simba ndo nikaulizia hivyo, nikamwambia unipe hiyo 14.
Kuna uhusiano gani kati ya nafasi unayocheza na namba ya jezi?
Hamna uhusiano wote, ni wewe tu. Ni wewe tu sasa, kwa sababu namba ya jezi haiwezi cheza. Kama kwa mfano nifika hapa Mokoko Ibra, sana va 14, akafikiri kama ama nitamfikia nimwambia unaona nipe 14, unaona ni hivi. Lakini alishaa akamwambia hiyo jezi yako wewe itunze. Mimi sasa hivi mimi ni mgeni kwanza. Kwanza nimekuja hapa kwa mkopo, sasa hivi siwezi tena kuomba jezi. Hawezi jua kama nitakuwepo msimu ujao. Hivyo fika tena nabaki nikamwambia rafiki yangu jezi haichezi. Mimi naweza nikavaa jezi nyingine alafu inafaa makubwa alafu watu wanaipenda hiyo hiyo. Kwa sababu mtu kafaa makubwa kwa hiyo jezi. So hamna kitu kinachobadilisha jezi na kucheza. Unaweza sema tu mtu anaweza kuwa na kiatu kibaya lakini anafunga magoli. Wewe unakuwa na kiatu kipya kizuri kinang'aa, yani mtu anasema kila kiatu kipya kikitoka huyu anakivaa, kina ufanye makubwa yote. So it's all about you. We mwenyewe, sio jezi, sio kiatu, sio nini.
Mkuja kwa mkopo Namungo kutokea Singida. Singida ilikuwa Singida Fountain Gate FC, sasa hivi ni Singida Black.
Ilikuwa Fountain Gate.
Kwa hiyo ni wa Fountain Gate, sio Black Stars.
Fountain Gate.
Sawa. Kagere, tuzungumzie kuhusiana na performance ya timu yako. Tunaona sio Namungo ile ambayo wengi wameizoea, lakini wakati mmetua ninyi ambao mna uzoefu, wengi walifikiria kwamba Namungo itafanya makubwa, kwa sababu huko nyuma pia ilikuwa inafanya vizuri. Kuna changamoto gani ambayo mnapitia kama wachezaji?
Changamoto tunapitia si kama wachezaji, hamna kitu kibaya kama we kila siku unafungwa. Yaani kila siku unapoteza point. Kila siku ni wewe. Yaani hiyo ni changamoto. Yaani kila mtu hata ukiwa na familia hata nyumbani unaweza ukasikia hata msiwe na maongezi mazuri kwa sababu una hasira. Kwa sababu ukifunga, ukishinda mechi kuna mambo mengi, unapata bonus, wewe mwenyewe unajulikana, timu unaisaidia kupanda. Yaani kuna vitu vingi unapanda. Yaani ukishinda tu mechi moja, kuna vitu vingi unafanikiwa. Lakini ukifungwa unapoteza vitu vingi. Unapoteza pointi, wewe mwenyewe pesa umepoteza, alafu yani na wewe mwenyewe watu watakuona wanajua tu hii timu ni ya kufungwa, lakini ukiona hivyo ni maana yake si wote tunasikia vibaya. Hamna mtu anayefurahia kufungwa.
Sawa. Wakati uko Simba ulikuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo, lakini sasa hivi hiyo hatuioni. Wewe kama mchezaji inakuwa inakuumiza kiasi gani?
Inategemea na mazingira, kwa sababu ukisema wachezaji wa Simba ilikuwa ile timu ilikuwa tofauti. Simba ni timu yenye inaweza kaleta mchezaji wa aina yote, yani kama wanatafuta mtu anayetoa assist 10, kwa wanaweza kuwa nao kama wachezaji kama watano, na wote wengine wanakaa nje, lakini wengine wapo ndani. So Inategemea, lakini ukibadilisha mazingira ni mazingira yenye lazima uzoee uingie kwenye mfumo wa hiyo timu. So kwa wakati mwingine inaweza ikawa ngumu, wakati mwingine inakuwa rahisi kwako, lakini inategemea uanani upo nao au nani gani unacheza, mfumo gani uko na, inategemea.
Na mpaka sasa bado hujaingia katika orodha ya wale wafungaji bora, maana kuwania kiatu kwa mpaka sasa huna goli lolote. Hii kama mchezaji inakuumiza kiasi gani, lakini pia jitihada gani ambazo unafanya kuhakikisha kwamba unarudi MK14 yule ambao wengi wamekuzoea?
Kitu cha kwanza, unajua ukiangalia lazima uangalie maisha ya timu. Tutafanyaje kama timu, si wenyewe kama timu tupate ushindi. Kitu cha kwanza, kwa sababu naweza kama kuwa kama sifunge lakini timu inapata ushindi. Tofauti na ile timu haifunge na wao pata hata goli. Unaona? Timu inapata point 3 lakini hawafunge. Hiyo tofauti na ile timu haijapata point 3. Sasa mimi nikianza kuangalia ubinafsi wangu bila kusaidia timu inakuwa ngumu hata kupata. Itawezekana nitafika sehemu inaweza nikapasia mwenzangu, alafu kwa sababu nasema mafanikio yangu lazima nifunge. Najaribu nakosea. Timu sasa imekosa point 3 na mimi nimekosa goli. Unaona? Sasa kwanza kwa sababu timu iko sehemu mbaya, lazima tuangalie sisi wenyewe kwanza, tuwe pamoja kama familia. Tukiwa pamoja, tukisaidizana, hizo goli zinakuja automatic. Yaani goli ni ile goli inakuja kwa sekunde. Goli ingiage dakika kama dakika 20 ama dakika ni sekunde. Hayo wanavyotengeneza tu hivi kila kitu kitakuwa automatic. So ni sisi wenyewe kujiangalia kwanza kabla ya kuangalia nani ubinafsi wetu. Tuangalie kwanza nani ya timu.
Na ni kipi ambacho mnakipitia mpaka Namungo sasa hivi ifanye vizuri?
Haya maisha yote mtu anapitia. Maisha yote anapitia, ndio maana naona tu kila timu inafungwa. Sidhani kama kuna timu haijafungwa ligi kuu. Kila timu imefungwa. Na kuna wengine wanafungwa mechi moja wanasikia kama hata kujiua, hata unasikia tu kama maisha ndio yameisha. Lakini sasa kuna si wenyewe tumefungwa hadi tunaona tu kama tumechoka kufungwa, lakini bado tunaendelea kufanya kazi, tufanye nini?
Mechi 7.
Tubadilishe.
Sawa. Na nini ambacho sasa mnakifanya ili kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri, na sasa hivi mna kocha mpya Juma Ramadhani Mgunda?
Kocha wa boli.
Kocha wa boli anasema boli litembee.
Unajua kuna kila kitu ni kocha mwenye unaona tu kocha wa timu ya taifa amepita timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo ukiangalia ana vitu vingi vyenye sisi tulikuwa kama wachezaji tunakuwa kama watoto wadogo. Kila lazima kila siku watufundisha. Hata ukiwa wakina Cristiano kila siku wanafundishwa kupiga pasi, wanafundishwa kufanya hivi. Ni kitu kenye kuna vitu vingine vyenye anatuletea sasa. Kama ukiona kuna vitu vingine tuishaanza kuzoea, ndio maana tunajifua kwa sababu tunatafuta sasa kubadilika. Ukibadilika, ushapata kochi, unaona kochi mzuri ana vitu vingi anaweza akakupa. Sijawahi sikia mtu mmoja anamsemea vibaya, kila mtu anamsemea mazuri tu. Ndio mara kwanza nabahatika na ni kochi. Kwa hiyo lazima na mimi niangalie mazuri ananipa.
Sawa. Lakini ujio wake kwako unaonaje?
Kwangu ni furaha kabisa. Na hata nashukuru kama ameamua hadi akakubali kuja kutusaidia kama sisi, kwa sababu shida tulikuwepo nayo labda yeye anaweza akatusaidia akaibadilisha maisha tukawa na mazingira mazuri.
Sawa. Kuna picha yako ilizagaa sana, ile ya mnafiki ishi naye kinafiki, ile ilikuwa na maana gani?
Yaani hiyo ilikujaga tu kama mambo. Okay, sisi tulikuwa kama, unajua ilikuwaga utani. Sisi tulikuwa na utani pale kwenye wachezaji wa viongozi. Kuna nani Niza kama unamjua, alikuwaga manager pale. Tulikuwa tunapenda sana kutaniana. Sasa ukiongea kitu hivi anaweza akakuchoma kule, alafu anakuja akwambia anasema wewe mnafiki. Alafu baadaye ikaja kama nyimbo akasema mnafiki ishi naye kama mnafiki, kwa sababu ushamjua ishi naye vile. Sasa ikawa utani tu. Siku moja akasema tu wanafiki nitawavalia hii. Unaona? Ikaja tu hivi, lakini ilikuwa kama mambo ya utani tu, kama mnazo. Ikawa mpira ndio hivyo, wachezaji tunakuwa kama watoto.